Mpanzu Kibisawala. Yaani yeye japo timu bado haijajengwa kupitia yeye, lakini yeye amejitambulisha kama ndiye nyota wa timu ya Simba kwa sasa na anaweza kufanya chochote kitokee kwa wakati wowote anapopata nafasi. Yuko sawasawa na akili timamu, hana maumivu, yuko kiwanjani. Kwa level hii anayochezea ya mashindano haya anaweza kufanya hicho kitu kikatokea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Jessica, uliona maneno ya goalkeeper wa Stellenbosch alizungumza jana.
Na
Anaitwa jina lake anaitwa Oscarim Masuluka. Alisema
Ndio yule aliokaa hapa, aliodaka huku, sio?
yeah.
alidaka huko. Alisema Simba wanakuja kucheza na Simba wenyewe.
Yeah, Simba wanakuja kucheza na Simba wenyewe, Simba watakutana.
Yeah. Simba watakutana na mwisho wa siku wote subirini mtaona kitakachotokea.
Mtaona kitakachotokea. Lakini pia maneno ya kocha ambayo aliyazungumza Mr. Becker akisema kwamba wanafungika Simba, wamecheza nao na wamewaona, wanajua namna gani ya kudili nao.
Yeah. Ndio.
Wao hawatajali kuhusu kushinda 2-0, bali wanatafuta hilo bao moja tu walipate, alafu wataenda kwenye mikwaju ya penalty.
Waende kwenye penalty. Ulisikia maneno ya mwalimu wa Esperance de Tunis walipocheza na Mamelodi Sundowns wakafunga bao 1-0.
Mamelodi Sundowns. Ndio.
Alisema walioshinda hawana furaha kwa sababu wanajua watakachoenda kukutana nacho Tunisia. What happened?
Mechi iliisha bila bila.
Kwa maneno sio mkuki.
Okay. Ashraf, confidence ipo juu.
Wanasema tu.
Maneno sio mkuki, lakini si manake ni kwamba yanatengeneza tahadhari kwa sababu ameyaona mapungufu na ndio maana akasema hivyo.
Kusema ni kitu kimoja na kutenda, kufanya kitu kitokee kiwanjani ni kitu kingine.
Na kutenda ni kitu kingine.
Ndio maana nakwambia ungeiona sasa hiyo game ya pili ambayo Mamelodi walicheza na Esperance, hao waliosema hao wameshinda lakini hawana furaha, wanajua watakachoenda kukutana nacho Tunis. Wao ndio walikuwa chupu chupu wafungu. Hao waliosema hivyo.
Waliosema of course.
Yes, kwa hiyo kusema ni kitu kimoja na kutenda ni kitu tofauti. The way wao wanavyofikiri kwamba sisi tutakwenda kufanya hivi, Simba hawajakaa tu somewhere wanasubiri wao watende. Simba na wenyewe wanajua tutakapoenda kucheza away tunafanyaje. Kwa sababu msimu huu ukiangalia matokeo, yani performance ya timu hizi mbili, Simba imeperform better than wao.
Okay. Yeah, sure.
Sawa. Wao wamepigwa goli 3-1 pale nyumbani kwao na Berkane, wakaenda wakapigwa ugenini goli 5. Na kama Simba juzi ungekuwa clinical enough wangeweza kufunga goli 4.
Yeah.
Kwa sababu nafasi kubwa kubwa 6 wamezipata. Sio?
Yes.
Kwa hii kusema sio kufanya nini, wao ni wachanga kwenye mashindano. They are new. Ndio safari ya kwanza wanacheza, wanafika nusu finali. Kwangu mimi nafikiri wamefika pa kutosha kabisa. Mara ya kwanza mmecheza na I believe wao hawana cha kupoteza. Na nani ni yuko top 5, top 10 kwenye ubora Afrika ni Simba. Ndio maana unapocheza na unapopambana na mkubwa siku zote, mdogo ajaribu kujitutumua, lakini mkubwa anabaki kuwa mkubwa tu.
Unajaribu kuonyesha mabavu.
Okay, mimi nilikuwa nataka kujua hii confidence sometimes inajengwa kwenye psychology ya kocha au wachezaji, kwa sababu ukiangalia hapa wote wanajiamini sana.
Yep.
Wamepoteza 1-0, wanajua mechi haijamalizika dakika 90 nyingine, lakini they are confident kwa sababu wako nyumbani. Saikolojia kama hii inatokana na kitu gani haswa moja kwa moja, au ni kitu ambacho pia wanafundishwa wachezaji kwamba wanaelekezwa bana, mkikaa sehemu hata mkipoteza bado mnatakiwa muwe psychologically strong, kwamba muwe mna, yani msitetereke, lolote linaweza likatokea.
Good, kwenye psychology tunasema kwamba kitu chochote kile ambacho unaenda kukifanya kwa vitendo, maandalizi yanaanzia kichwani. As a coach na benchi la ufundi, mnapoendea mchezo muhimu kama hivi, lazima mtu wa psychology adili na wachezaji kuambia kwamba ni mechi muhimu. Tumepoteza mechi kule away ni amani, lakini tunatakiwa kusahau, na ndio maana hata Sir Alex Ferguson aliwahi kuzungumza kwamba kama kuna dakika 90 zingine za kucheza, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo wachezaji wana hiyo mentality na wanatakiwa kuishi katika hayo mazingira, kujua chochote kinawezekana. Kama wao waliweza kutufunga kwao na tulifanya mistake, na sisi pia tunaweza tukashinda kwetu. Kwa hiyo ni mechi ngumu pia, haiwezi kuwa mechi rahisi. Unaelewa kwamba Simba ni favorite kwenye huo mchezo kutokana na rank yake kwenye michuano, ana experience kubwa, wachezaji wake wana hiyo experience, wanajua wanachezaje away. Tunashawahi kuona mnyama akiwa anaenda kumkazia Wydad ukaenda kwenye changamoto mikwaju penalty, lakini mpira hauna formula. Unaweza ukawa uko beta kuliko opponent wako na ukaenda ukaconcede na ukafungwa. Kwa hiyo namuelewa kocha anajaribu kuwatengeneza wachezaji wake waone kwamba hiyo ni mechi muhimu na hawatakiwi kwenda kumuogopa mnyama to that extent. Naamini wataenda kucheza mpira tofauti, kutaka kufanya comeback au kunini namaanisha kwenda ku level scoreboard, unanielewa?
Kwenda qualify.
Lakini pia kwenye hayo Mazingira wanatakiwa kuwa makini zaidi. Na unajua kwenye psychology wakati ambao unashambulia zaidi ndo wakati ambao pia unaweza uka concede, kwa sababu unapokuwa unashambulia zaidi wakati mwingine unashindwa kudili na ile misingi, unaonekana tayari ushapaniki. Kwenye mechi Simba anaingia kama favorite kwa sababu moja. Kwanza ana ushindi, unaelewa. Option kwake ni mbili, anaweza akashinda hiyo mechi au akapata sare na akaqualify. Stellenbosch anaingia kama mtumwa kwenye hiyo mechi. Kwanza anahitaji, umemsikia kocha kwamba okay, tunahitaji tupate angalau goli moja ili mechi iende kwenye changamoto ya mikwaju penalty.
Kwenye penalty.
Kwa hiyo anaingia kama mtumwa.
Na hii inanikumbusha kauli ya Louis van Gaal kwenye mechi ya Uholanzi dhidi ya Argentina Evans. Anasema sisi tutaenda kwenye penalty sababu ni wazuri sana kwenye penalty kipindi kile, lakini wakaenda kwenye penalty pia wakafungwa.
Yes.
Kwani ilikuwaje kwa Almasri?
Naam.
Na Almasri kwani kiliwakuta nini?
Kwa sababu hata Al Masry pia wenyewe ndio hivyo walipigwa penalty 4-1 nafikiri ilikuwa juzi.
Yeah. Na walikuwa wanafanya mambo ambayo unaona kabisa wanataka kwenda kwenye penalty na wakiamini kwamba kwenye penalty wako vizuri, lakini mambo yakaenda kuwa tofauti.
Ya, na pengine pia waliwastadi Simba wakasema, wakaona okay, Simba wameenda kwenye penalty mara mbili kwenye shirikisho na Champions League na kote wametolewa.
Ehe. Eh.
So kuna nyakati ambazo sio lazima kuamini sana kitu kama hicho. Kama wana uwezo wa kumaliza game mapema, waimalize mapema kuliko waseme wanashinda 1-0 waende kwenye penalty.
Sema mimi kitu ambacho naamini Rich, mimi naaminigi mtu ambaye hana cha kupoteza ni mtu wa kumzingatia sana.
Ambao ni
Amezungumza hapa kitu kizuri sana Jemedari. Stellenbosch hana cha kupoteza, hata akitolewa hapa kwake ni achievement kubwa sana kwenye mashindano, kwenye career ya timu yao ni achievement kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza tu akaamua kujilipua, sina cha kupoteza, mimi nitakuja kufocus kutafuta goli tu. Kwa hiyo Simba kuna namna pia wanatakiwa kutengeneza discipline. Ukiweka ile picha ya kwamba sisi ni giant kwenye mpira wa Afrika, tuko nafasi ya 4, kinaweza kikakutokea kitu ambacho kimemtokea Zamalek.
Yes.
Aliamini anaweza kushinda dhidi ya Stellenbosch kwa rank aliyokuwa nayo, ubora aliyokuwa nao, bingwa msimu uliopita.
Na matokeo ya awali, kwa sababu matokeo ya kwanza ilikuwa bila bila.
Yes. Ukiangalia hayo mazingira na bado mechi imeenda kuchezwa Misri na bado wakafungiwa kule kule. Kwa hiyo kuna namna naamini Simba kuna kitu cha ziada wanatakiwa kukifanya, discipline, kwa sababu ni away. Tunajua mazingira ya mechi za Kiafrika, ukiwa ugenini kwa watu mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo kuna namna naamini wakijiandaa vizuri kiakili, kimwili, nafasi yao kwenda kucheza fainali ipo.
Okay, na yeah.
Ngoja niwape experience moja hivi. Kabla ya mashindano haya kubadilishwa badilishwa huko nyuma, kulikuwa na mashindano ya kombe la washindi Afrika na ambayo ilikuwa pia Ulaya, ilikuwepo kombe la washindi, lakini kulikuwa na kombe la CAF ambalo lilikuwa linadhaminiwa na Moshood Abiola, ndio ambalo kombe ambalo Simba walifika fainali, lakini linahesabika kama ni hili la sasa kwa sababu moja, ile kombe la washindi lilikufa.
Okay. Yeah. Simba walifika finali.
Na unajua muundo wa mashindano haya sisi tumeya copy kama yanavyofanyika Ulaya. Kinachofanyika Afrika huko ndio kile ambacho kilianza kufanyika Ulaya, baadaye Ulaya wakabadilisha na sisi tukabadilisha.
Yes.
Walivyoenda kwenye klabu bingwa inaitwa Champions League, na sisi tukabadilisha tukaenda kwenye Champions League. Huko mwanzo ilikuwa tofauti tofauti, na Ulaya kulikuwa na kombe la washindi sijui hivyo kitu kama hicho. Sasa kwa ile kombe la washindi amini kwenye ile kombe la CAF Simba walifika finali.
Yes.
Mechi yao ya kwanza walicheza ugenini na kutoka sare ya kutokufungana. Simba walikuja nyumbani na confidence kweli kweli, na ndo wakati ambao kila mtu atapewa Kia na nini na mzee Dewji Kia, Kia ndo hizi magari Kia wadogo wadogo mkoona hapo ndo mko yani ndo yanaingia, kila mmoja atapewa Kia, kwa sababu nakumbuka vitu vikubwa vikubwa ambavyo vilikuwa vinatoka wakati ule, ilikuwa waliwahi kushinda Young Africa, wachezaji wote wakapewa 200,000 200. It was a big story, wachezaji wamepewa 200,000 200.
Pesa kubwa kipindi hicho.
Nakumbuka pia Yanga nafikiri walikwenda away wakachukua Eastern Central, sio was it 93 92? Yeah, 93 mwanzoni. Wakarudi wakapewa TV, kila mmoja amepewa TV. Big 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 story. Sawa. Kwa hiyo story ya Kia ilikuwa sio story ya mchezo. Na kila mmoja alikuwa anaamini mechi ya away sare, nyumbani tunanyoa.
Simba wanashinda
Na mpira bwana, kusema ukweli, amezungumza Ashrafu hapa, mpira unachezwa kichwani 90 minutes, yani 90% ya mpira unachezwa kwanza kwenye kichwa.
kwenye kichwa.
Kwa hiyo you have to be strong mentally.
Mentally.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo na wasiwasi wangu, hicho wanachokisema hawa, kuna vitu viwili tu, ni mind game au akili yao inaanza kupata moto. Unanielewa? Kwa sababu kwanza hii ni timu ya 2016 tumeanzishwa. Kuna vitu vingi vimewatokea, hawataki kuamini kwamba this is an end. Kumtoa Zamalek sio kitu kidogo. Simba walijaribu kufanya, walifanya hivyo 2003 wakiwa Zamalek wakiwa mabingwa wa klabu bingwa wa Champions League wakati ule, sio? Lakini Simba waliwatoa kwa bao moja nyumbani na wao wakafunga moja kule kwenye penalty wakashinda Simba.
Yes.
Lakini Simba hawa wamewahi kutoka moja nyumbani hapa klabu bingwa Afrika wakaenda Ghazl El Mahalla, amini Mahara Al-Kubra kucheza na Ghazl El Mahalla, wakafungwa 1-0, wakaenda kwenye penalty wakafungwa 3-0 za penalty. So going back kwenye penalties, umejiandaaje? Ndio maana hata huyo kocha anaona umuhimu wa kwamba sio mabao mawili, sisi tunataka tushinde goli, twende kwenye penalty.
Goli moja peke yake.
Umejiandaa na penalty? Umezungumzia Al-Masry na goalkeeper wao, ulikuwa unaona anachelewesha muda, unaona unaogopa, unahofia, afu yeye ndo nahodha, unasema da, Nyanda na uhakika na penalty ni
Kwa sababu dakika 90 alifanya vizuri sana.
hakushika hata moja. Niwape nyuma huko, kuna timu ilikuwa inaitwa Red Star Belgrade.
Crvena Zvezda sasa hivi wanaitwa hivi.
Yep. Waliwahi kuchukua kikombe cha klabu bingwa Ulaya, tena wakicheza na Milani, top top Milani. Wao walikuwa wanaiona Milani wakawa wanaona sasa Milani bana wale hatuwawezi. Kuna kushindana nao kwa dakika 90 120 hivi, tupishane pishane, watatuadhibu. Silaha yao kubwa ilikuwa namna kuwazuia Milani kufika 120, alafu wao walikuwa wanafanya mazoezi ya penalties tu. Documentary ilipokuja kutoka ndio ilikuwa inaonyesha mpaka kuwapata wale wapigaji watano ambao wana uhakika hawawezi kukosa. Milani alikosa.